Moja. Makofi mengi na vigelegele Tanzania oye!
Ah, wote twende.
Mheshimiwa Rais, na karibu sana hapa kwenye bandari ya Pangani. Tuko kwenye mradi huu wa awamu ya pili ya kukabidhi boti za kisasa kabisa kwa wavuvi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba tupate dakika zako tatu ili tuweze kuona kazi ambayo ilifanyika kwa awamu ya kwanza na kwa nini tumekuomba utupendekeze kuja na hii awamu ya pili. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi inatekeleza mradi wa ukopeshaji wa boti za kisasa kwa wavuvi wa ukanda wa pwani, Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mradi huo unalenga kuwezesha wananchi kufanya uvuvi na ukuzaji viumbe maji endelevu na wenye tija ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo umeanza mwaka wa fedha 2022/2023 na umegharimu shilingi bilioni 11.5. Kiasi hicho cha fedha kimetumika kuwakopesha wavuvi boti za kisasa za uvuvi na vifaa vyake kwa masharti nafuu, ambapo jumla ya boti 160 zimekopeshwa kwa wanufaika 3163 ikiwemo wanaume 2155 na wanawake 1008.
Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi kina mama ambao tunashughulika na shughuli za baharini. Na vile vile pia mkopo huu sikunufaika mimi tu, nimenufaika pia kuna vijana ambao nimewaajiri. Kile chombo changu cha miliki watu 30.
Tumepata boti mbili, maana ile vyombo vile vya zamani viko tofauti na hivi. Vile vya zamani ilikuwa ukienda kule ukipata msukosuko wa mawimbi ni kwamba lazima mkija zile kalafati zimetoka, lakini hizi za sasa hivi za Mama Samia ni kwamba hatukalafati, ni kwamba tukipandisha tunapandisha tu vifaa na kurudisha, tunaanza kazi bila wasiwasi.
Mheshimiwa Rais, sasa tuko kwenye hatua ya kukabidhi vyeti na hati kwa wanufaika ambao wananufaika na Mheshimiwa Rais. Wanufaika hao wako katika makundi matatu. Tunavyo vikundi vya akina mama wanawake, na tunavyo vikundi vya vijana, lakini pia tunao mtu mmoja mmoja ambao waliomba na wamekidhi vigezo, wameweza kukopeshwa. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba tuwaite Halima Ali Hassan ambaye ni kiongozi kwa kikundi cha wanawake Tunaweza kutoka halmashauri ya Muheza. Mheshimiwa Rais, kwa Muheza kwa awamu hii ya pili wanakwenda kupata vikundi 10. Shika we mic, shika mic. Nishikie mic. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa katika wale wa Tanzania mmoja mmoja sasa umkabidhi hati yake Bwana Sitaruki Njama Bwago kutoka halmashauri ya Mkinga.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi sana ya kutosha kwa